Hapa nishavaa kigodoro changu namsubiri karani wa sensa tu. Na nisipompata karani wa sensa leo mniite mbwa, nipo hapa nimekaa. Mtu na nyota yangu. Kwanza similiki sura utu uzima. Mtu na bahati yangu. Na hivi mixer nimevaa kigodoro. Pambe hatari. Nisipompata karani wa sensa leo.
Odi.
Karibu, karibu karani mwenyewe.
Asante.
Karibu, karibu. Siku zote mliko wapi? Mimi sijahesabiwa jamani.
Ah, mambo mengi, si unajua mitaa hii. So tunaweza tukafanya naniliu.
Tunaweza tukakaa, njoo tukae tu hapa. Mnaendaka kwa wenye hela tu jamani. Mpaka leo mimi nilikuwa sijahesabiwa. Njoo tukae na baba yangu. Maana mnahesabu wenye hela tu.
Ah, hamna mama, hamna, hamna.
Ndio, siku zote mlikuwa wapi?
Mambo ni mengi, muda mchache.
Yaani nilikuwa nawasubiri kwa hamu na damu karani wa sensa. Maana mpaka serikali imesema hakikisha umehesabiwa mwananchi.
Ah, okay, basi sisi hapa, yani mimi kama mimi nimekuja kuhesabu na sisi huwaga tunafanya si kwamba ni kuhesabu, tunachukua takwimu. So hapa kuna maswali baadhi nitakuuliza.
Na mimi nipo tayari kuhesabiwa. Nipo tayari kuhesabiwa.
Kuna maswali hapa nitakuuliza, inabidi nipate takwimu zako ili tuweze kujua tunafanya fanya vipi hata katika mahesabu yetu ya sensa. Ah, swali la kwanza hapa ni jina lako. Unaitwa nani?
Au nijui umekuwa nani? Na kwenda kama PUNGASESE narudi kama Beda Shimololide alafu na trend kama PUNGASESE. Mtu na nyota yangu.
Hilo ndo jina lako.
Hiyo ndio jina langu, PUNGASESE mwenyewe. Mtu na nyota yangu. Alwatan kabisa.
Una jiko?
Jiko nalo na jiko la mkaa. Nilikuwa na jiko la gesi lakini vikoba kama unavyojua nimeshindwa kulipa, wamekuja kunifilisi hapa. Hivyo nimebaki hali yangu ya mkonga nikijikuna natoka unga.
Okay, sasa hapa kwa hiyo niandike jiko la mkaa au la nani? La gesi.
Nakwambia nilikuwa na jiko la gesi pia nilikuwa nalo. Ila vikoba wamekuja kunifilisi. Kwa hiyo hapo andika wewe vyote tu. Andika navyo vyote. Jiko la mkaa na jiko la gesi.
Yaani kujikuta makuu wewe wakati kitu wanacho kimoja.
Wewe kwani unanionaje? Wewe ovyo kama mkate wa Kiyahudi. Hebu fanya kwanza kilichokuleta hapa.
Ah. Kujipa makuu wewe. Okay, unatumia simu gani? Smart au kitochi?
Wewe unaona brandia kutumia kiswaswadu na tambo ili hapa. Na tambo ili hapa. Japo bado la dalandia wifi, yani mimi kwa slope tu. Mambo ya wifi nini? Ndo vyangu. Lakini tambo ili hapa ninalo. Brandi hii sio kutumia kitochi wewe. Unanionaje?
Kwa hiyo hapo
Niko viede hatari.
smart eh?
Na smart tambo.
Okay. Aya, swali la nne. Una mpenzi au umeolewa?
Mpenzi sina kwa sasa hivi, nipo single, nipo tu nahangaika na dunia. Vipi wewe? Vipi wewe una mpenzi?
Ah, mimi mpenzi sina.
Mpenzi una?
Ya.
Mimi mwenzako nimekupenda, yani nimekupenda bila change.
Ah, mbona ghafla ghafla?
Vitu siku hizi vinakwenda ghafla ghafla hivyo hivyo.
Ah, hapana.
Usinifanyie hivyo kaka sensa.
Hapana. Ah, mimi si nitaamini vipi kama unanipenda bwana, eh?
Wewe niamini tu, mimi nimekupenda.
Ah, hapana. Mimi nipo kazini bwana. Sichanganye kazi na mapenzi. Sije kuwa kama Ngoswe.
Nikwambie kitu. Mimi najua kupika hatari. Nitakuwa nakupikia marosti rosti, mashata shata.
Kweli.
Hatari. Alafu unaonekana unapenda kula.
Ah, mimi kwenye mambo ya kula tena. Basi nimekubalia.
Basi yani mimi nitakupikia hatari. Mashavu yatazidi kushuka chini. Shavu litashuka chini kama utumbo wa taulo upo buchani.
Ah, basi haina shida. Nimekubalia. Ah, kwenye swala la kuniambia unanipenda mimi mwenyewe bwana, tokea ninafika tu. Mimi mwenyewe nilikuwa nishatokea kukupenda.
Yaani mwenzako hapa niko nyanga nyanga, sijielewi, nimechanganyikiwa juu yako.
Ah, basi damu zetu zitakuwa zimegongana kwa kweli.
Na hiyo rangi yako, una rangi fulani hivi weusi wa nyoka wanaita.
Hii
Mweusi kama uko kwa pilau.
rangi tunaita rangi ya tope. Rangi ya tope.
Sasa Habibati, Sharbati, naomba unilipie hela ya marejesho. Halafu baby, Baby wangu mwenyewe naomba pia unipe hela ya mchezo na mchezo wa online. Pia nadaiwa kodi ya nyumba.
Do.
Nataka ni pia nibadilishe wigi ili.
Da, sasa mimi.
Jamani, PUNGASESE nimepata mimi kulala biko kwa mkata tumzuka.
Niambie bebi wangu mwenyewe.
Sasa mimi kwa kweli, mimi maisha yangu ni magumu kwa kweli. Hii kazi yenyewe ya sensa hii kaniunganishia ba mkubwa. Nimeishia la saba, kazi sina nini. Kwa hiyo usizani kwamba unavonitongoza mimi ukajua mimi kwamba nitakuwa na pesa. Mimi pesa sina. Mshahara wenyewe wa sensa huu, ba mkubwa amesema atanifungulia genge. Kwa hiyo kwa hilo itakupa ngumu. Ngumu kwa kweli. Tuendelee na maswali.
Kwenda huko mtu mwenyewe udangiki, kamoji mama yako mzazi huko, kamoji bali bibi yako. Bwana wenyewe kumbe wa mtumba huna hata 100, huna hela, huna 100.
Sisi tumekuja.
Katafuta kuwaoji huko. Sitaki kuojiwa, katafuta kuwaoji. Sasa wewe kama huna hela unapata wapi nguvu ya kuniambia mimi unanipenda? Babu, usikose ibada aliyakuwa kofia kanzu umevaa. Katafuta kuwaoji huko. Temtolee daftari lako bana mimi. Toa hapa.
Kwa hiyo hutaki kuhesabiwa.
Kuhesabiwa nataka, lakini sitaki kuhesabiwa na mtu kama wewe. Umechunda kila sekta, hela huna, tafuta hela. Mwanamke anahitaji mafunzo na kama huwezi kumtunza jiengue babu upo.
Sisi kwani wote tunakuja kuhesabiana hapa wote kwani wana hela?
Wewe ondoka hapa. Usinitilie kusema ondoka hapa, atakuja kwenye hesabu wenyewe hela. Ondoka. Wewe unijui vizuri. Ondoka baba, ondoka, ondoka. Ondoka. Hebu ondoka wewe. Futa hela. Muone vile unanuka jasho la uchungu kama umekufa. Usinitilie nikusafanya nende zangu tena, nende zangu ndani. Maana kashaniharibia siku huyu.
Pungasese, punga.